Jina anaitwa Dr. Matias, ndiye niliyempokea. Kiufupi ni kwamba aliletwa chini ya uongozi kwa maelezo niliyopatiwa na mtu wake waliokuwa naye kwenye mahusiano. Alimpiga na fimbo kichwani iliyopelekea jeraha. Alikuwa na nywele nyingi japo hakupoteza fahamu, ila ametufikia akiwa anatoka damu kichwani ambazo zilikuwa zinatiririka kusambaa sehemu ya uso na kwenye nguo zake. Baada ya kufika hapa, tulimpokea, tukamfanyia dressing, tukanyoa kichwa, tukapunguza nywele sehemu zingine kwenye jeraha tulikata zote, na tukabahatika kugundua kwamba lilikuwa ni jeraha kubwa, kitaalamu wanaita ni grave injury. Baada ya kuliona basi tukachukua maamuzi tu sasa ya kuanza huduma, maana uongozi ulikuwepo. Kwa hiyo tulimshona, tulianzia ndani tukashona kama nyuzi 4. Baada ya hapo tukafunga kwa nje zile nyuzi za nje, jumla kama zilikuwa nyuzi 12. Na baada ya muda aliendelea vizuri, tukampa huduma ya mapumziko. Pumzika, yuko kwenye antibiotiki mpaka sasa hivi anaendelea vizuri.
Nina umri wa miaka 28. Mimi nilikuwa na mwenza wangu, nimeishi naye kama mwaka mmoja na sehemu, ila kuna migogoro imetokea. Baada ya kutokea hapo, alikuwa ananiingilia sehemu ambayo ya maumbile. Nikajaribu kwenda kuripoti kituo cha polisi, akaenda kukamatwa, amekaa polisi kama siku 5. Baadaye akaenda kutolewa dhamana na babake mdogo. Alipoenda kutolewa akaja akafikia kwa babake mdogo, baadaye akatoroka, akatoka kwa babake mdogo, akawa anaishi kule saluni kwake. Kwa hiyo sasa mimi baada ya hapo akaja akanania, akawa ananifuatilia. Tukio la pili nilikuwa natoka kazini kwa kwenye majira ya saa 4 kasoro usiku. Nilipofunga pale kazini na yeye akafunga pale kazini, nikamuona ameshikilia mpini wa jembe, lakini na mimi sikumfuatilia, na mimi nikaongoza kwenda nyumbani. Wakati nafika pale nyumbani, kumbe yeye alikuwa amekaa sehemu amejificha. Nilipofika pale nyumbani, kabla sijaingia ndani pale getini, nikasikia mtu anakimbia. Nikageuka hivi kuja kumuona, akaja akanipiga hapa kichwani. Aliponipiga nikawa nimedondoka, nilikuwa nimebeba mtoto mgongoni, yeye akakimbia. Badala ya kukimbia pale, nilikuwa na hela ya bosi kama 215,000 zikawa zimepotea. Baada ya hapo nikatafuta viongozi, nikawapigia simu, wakaja hapo nyumbani pamoja na mtendaji. Wakaja wakawa wanawapigia mapolisi, wakawa hawapokei simu. Baadaye wakanileta kwenye hospitali ya hapa na Bugweto kwa ajili ya huduma ya kwanza. Tumefika hapa ilikuwa kama ni saa 6 majira ya usiku. Wakaja wakanipokea, wakanifanyia matibabu, wakanishona, wakanilaza. Kesho yake ndo tukaenda polisi, nikaenda kupewa RB, nikarudi tena hapa zahanati ya hapa Bugweto. Kwa hiyo jamani, mimi serikali naiomba inisaidie kwa hili tatizo lililonipata, naomba msaada mnisaidie kulingana na hilo tatizo.
Kwa jina anaitwa Hasna Ramadhani Maige, ni katibu wa SMAUJATA Manispaa. Mimi wito wangu kwa jamii, swala la mahusiano sio la kukurupuka kwanza, lakini pia naiomba serikali tuendelee kutoa elimu kwa jamii. Swala la ukatili liko juu sana, tena hususan kwa umri wa miaka 15 mpaka 30 hapa katikati kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika vya ukatili. Tunapaswa sisi kama timu ya SMAUJATA tuendelee kupaza sauti, tuendelee kusema kwa sauti na jamii iweze kutambua kwenye jamii zao kuna watu wa aina gani. Tusiendelee kunyamaza kwa sababu mwisho wa siku tutaonekana jamii yote kwa umoja wetu hatufanyi kazi kwa weledi au hatushirikiani kwa weledi. Naiomba serikali yetu kwa kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu, jambo haya yataendelea kuisha.
Kwa majina naitwa Madam Mesa Umegesta Nyarusanda, ni katibu maafa na watu wenye ulemavu kutoka SMAUJATA. Kiukweli kwa kitendo hiki kimenisikitisha sana, kama mwanamke, kama mama, na kwa umri wa binti huyu nikimwangalia bado ni binti mdogo. Hivyo nilikuwa naiomba serikali yangu tukufu, mama yangu Samia Suluhu Hassan aweze kuliangalia kwa jicho la tatu jambo hili la ukatili wa kijinsia. Kwa kweli limekuwa ni kubwa sana, na tuombe wananchi na jamii kwa ujumla tulipinge swala la ukatili. Tunapoona kitendo cha ukatili kinatokea kwa mwenzetu au kwa mtu, tuwe wa kwanza kupaza sauti na tuweze kusaidia jamii vitendo hivi ili viweze kukomeshwa kabisa. Na hata sisi SMAUJATA tunapopaza sauti, basi tupate ushirikiano na serikali, vyombo vya habari, taasisi kwa mfano kama polisi, vitengo vya usalama viweze kutusaidia na kuweza kuitika, kuweza kutusaidia katika masuala kama haya. Mfano kama huyu ni binti mdogo na ana watoto wadogo. Sasa hali kama iliyomkuta kwa kweli inaumiza, inaumiza sana. Kuna watoto hapo wanategemewa, ni taifa la baadaye. Je, wanajifunza nini kupitia tukio kama hili? Ningeomba viongozi wa serikali ngazi ya kata, vijiji mpaka mkoa, tuungane na tushirikiane. Huyu mtu aliyefanya hili tukio na hiki kitendo akapate kupatikana na akamatwe na achukuliwe hatua. Na wanapokamatwa isifanyike namna ya kuwa wanachukuliwa, wanapewa dhamana kirahisi. Hivi mtu anafanywa kinyume cha maumbile kweli jamani? Hakika inaumiza sana, inaumiza sana. Ninaiomba serikali yangu tukufu ambayo ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ipate kulifanyia kazi hili.
Kwa majina naitwa Daniel Kapaya, katibu wa SMAUJATA kanda ya Ziwa. Tumepokea taarifa ofisi ya SMAUJATA mkoa wa Shinyanga kwa kuna dada alipata shambulio na akawa amelazwa kwenye hospitali zahanati Bugweto. Basi ofisi ya SMAUJATA tumefika hapo kumuona huyu dada, na ni kweli baada ya kufika hapo tukakuta kweli dada amepata majeraha makubwa kichwani, ambapo baada ya kufanya mahojiano huyu dada akasema kwamba amepigwa na mpini. Basi sisi SMAUJATA tukaendelea kumuhoji, ikasemekana kwamba alikuwa ni mume wake, walikuwa wakiishi naye. Baada ya kuishi naye alifanya tena makosa mengine ya kumlawiti na akawa amewekwa polisi kama wiki mbili sasa. Ametoka polisi wiki ya tatu amefanya tena ukatili wa kumshambulia kichwani huyu dada. Sasa tumeona sisi kama SMAUJATA ili swala kwa kweli la kuwaruhusu watu ambao wanaofanya ukatili mfano kama huu wa kulawiti, ametoka tu polisi hajamaliza hata wiki mbili amefanya tena shambulio lingine. Tunaona ni ukatili mkubwa sana, na ofisi ya SMAUJATA inalaani sana, kwa sababu vitendo kama hivi mtu huyu alikuwa anafanya shambulio la mauaji. Kwa hiyo mimi kama katibu wa SMAUJATA kanda ya Ziwa ninalaani sana vitendo kama hivi vya kikatili ambavyo vinaonekana kwenye jamii, na pengine kuna vitendo vingine vipo vya kimya kimya. Na hiki huyu dada amekaa amelazwa katika hiyo hospitali, akawa hana chochote, mahitaji yote hana, hana mtaji wowote, na mpaka ameendelea kukaa humu. Na hata yule aliyemdhamini, mdhamini wa kwanza anaambiwa hata kumlipia hata pesa za kumsaidia, naye anakana. Kwa hiyo mimi niombe serikali na niombe idara ya polisi waweze kumtafuta huyu mtuhumiwa au yule aliyemdhamini kwa hatua ile ya kwanza ile ya ulawiti, waweze kushikiliwa ili huyu dada aweze kutolewa kwa hospitali, kwa sababu ni changamoto kuendelea kukaa hospitali na wakati amepata matibabu, ni kwa sababu ya gharama, kwa sababu hana uwezo, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama katibu wa SMAUJATA kanda ya Ziwa ninaomba sana polisi waweze kumtafuta ili kusudi huyu mtu aweze kupata adhabu yake. Kwa kweli SMAUJATA kwanza kabisa tuna laani hivi vitendo kwa wanaume wanaofanya ukatili kama huu, na ukatili huu haukubaliki katika malezi ya SMAUJATA. Kwa Kwa hiyo neno tunaolitoa ni kwamba wanaume sasa waache hizi tabia za kuweza kuwatesa wake zao na baadaye wamrudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakiwa na hofu ya Mungu hivi vitendo vya kikatili vinaweza vikapotea kabisa. Na kingine, waache kuwa na makundi, na haya makundi ndio yanasababisha kila mtu anakuwa ni mbabe, na hivyo sasa inapelekea ndoa nyingi zinavunjika kulingana na makundi na sehemu ambazo wanazocheza kamari. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama kiongozi wa SMAUJATA kanda ya Ziwa, haya makundi na vikundi ambavyo vinavyoonekana vya wanaume viweze kupigwa marufuku hata kwenye magenge, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wanajifunza na baadaye wanawatesa wake zao.
Naishi Badakuli, kitongoji cha Bujiga. Hapa Bugweto nimekuja kwa ajili ya binti yangu ambaye amejeruhiwa na mume wake. Kwa hiyo ndugu zangu, jamani, nawaombeni serikali kuanzia ngazi ya kitongoji, kata, nisaidie hadi taifa. Mimi mwenyewe ni mtu tu, sina chochote. Kwanza sasa hivi mahitaji ya hapa nani zahanati sinayo, nazidi kuhangaika hivi hivi tu. Jamani, nawaombeni mnisaidie. Na tena naomba serikali imfuatilie huyu mtu, imtafute, imkamate, achukuliwe hatua kali, hata ikiwa mahakamani afikishwe.
Kwa majina naitwa Joseph Masaru, mtendaji wa mtaa Bugweto B, pia na kaimu mtaa wa Bugweto A na kijiji cha Mwangara. Asante. Ilikuwa usiku wa kuamkia tarehe 24. Niliamshwa na mwananzengo. Basi akasema mtendaji, basi kwa majira kama saa 5 usiku hivi, mtendaji, basi amka, kuna shida. Basi ibidi niamke. Basi nikatoka nje nikamsikia yule mwananchi akasema, bwana, kuna ndugu yangu ameshambuliwa na hawala yake, tuseme kama hawala tu, kwa sababu hajajitambulisha hata kwa wazazi, maana hajulikani kama ni mume. Ameshambuliwa na hawala yake, sasa ana hali mbaya sana. Twende unisaidie tufanye nani ushirikiano wa kiwezekana apate matibabu. Yaani taratibu za kiserikali zile zifanyike, kama ni PFC polisi apate huduma, maana huyu binti sasa ana hali mbaya, damu inavuja. Basi nikaona hili ni tatizo. Pale pale nikavaa haraka haraka tukaelekea naye kwenye ule mji sasa. Kweli tukamkuta binti damu inachuruzika, nguo zimechafuka damu, analia tu. Sasa tukasema hapa hatuna jinsi, tumwaishe kwanza kwenye dispensary ya binafsi angalau apate huduma ile ya kwanza, huku taratibu zingine sasa zikifuatia. Usiku huo sasa kweli tukamsindikiza, ila alikuwa anaweza kutembea angalau kwa shida shida. Akajifutafuta mpaka tukafika uzuri, hii dispensary iko karibu. Basi wakatupokea, basi wakampa zile huduma za mwanzo mwanzo. Sasa usiku ulikuwa umeenda sana, yule mwenzangu akasema sasa ninaye namba ile ya polisi yule mpelelezi, maana yule kijana tena pale nyuma alikuwa na kesi nyingine. Akasema ngoja nimpigie tuone anatusaidiaje. Bahati mbaya ile simu haikupatikana. Na usiku sasa unazidi kuelekea kama saa 8 usiku hivi. Basi wakatushauri hawa nani wahusika wa hii zahanati kwamba mnaweza mkamwacha apumzike kwa sasa ili tuendelee kumwangalia, ili basi kesho taratibu zingine sasa ziendelee. Basi tukamwacha sasa, mimi nikarudi nikalala kama saa 8 usiku hivi. Basi asubuhi akaja huyo bwana huyo ambaye ni ndugu yake sasa, akasema sasa nimewasiliana na yule polisi mwenye ile kesi ya ile ya nyuma, ameshauri kwamba andika barua ili iende pale polisi ikafungue RB na ipatikane ile nani ile fomu ya namba 3 ile PFCD. Basi nikamwandikia akaenda. Basi baadaye akanipigia akasema naona tumepokelewa na PFC tumeshapewa na taratibu sasa za madaktari zinaendelea za kujaza ile fomu ya PFCD. Sasa basi vizuri. Basi mimi nikajua kwamba sasa kwa vile hili swala tayari tumeshawapa polisi, na maana sasa tayari wataendelea kulifuatilia. Lakini sasa yule aliyefanya tukio amekimbia, maana tumoni hapa mtaani hapatikani kabisa. Niwaambie tu wanaume, kwanza kitendo cha kupiga binadamu mwenzako ule ni ukatili.
Haipaswi kabisa kumshambulia mtu binadamu mwenzako. Basi mimi niseme tu kwamba wanatakiwa wawe na moyo, yani wakumbuke na sheria, wasio wanajichukulia sheria mkononi, kujiona wewe ndio wewe. Maana sheria zipo, kama mtu amekuudhi, ndio maana tupo sisi viongozi. Si utamshtaki hata kwa mwenyekiti wa mtaa, hata kwa mtendaji, mnasikilizwa. Ikishindikana itaenda hata kwa mtendaji wa kata, hata kwenye baraza la kata, mpaka na mahakama zipo. Lakini swala hili la kujichukulia sheria mkononi, unampiga binadamu mwenzako. Kwanza kitendo cha kupiga ni kosa. Ni kosa. Haitakiwi binadamu mwenzako kumpiga. Yule sio mnyama. Hata mnyama na yeye anapigwa kiasi chake. Sasa binadamu mwenzako unampiga nani? Mara inasemekana alipigwa nani? Nani yani huu nani mpini wa jembe. Na si alikuwa amenunua, alikuwa ni mpya kabisa ule mpini. Sasa huo ni ukatili. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanaume, yani hiyo tabia waache kabisa. La sivyo watajikuta kwenye hatia. Kwani sasa kama aliona ni swala zuri, kwa nini amekimbia? Amejua kwamba dola itamtafuta. Ndio maana amekimbia. Ameona naye nafikiri naye anajuta kwa nini amefanya hivyo. Sasa hivi hatujui sasa amekimbilia wapi. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala kujichukulia sheria mkononi, kuanza kupiga binadamu mwenzako, kweli si haki.
Kwa majina naitwa Maria Jackson, ni jirani yake, na alifanyia ukatili mara ya kwanza kuingiliwa nyuma ya maumbile na mume wake. Baada ya hapo aliripoti kituo cha polisi, akakamatwa mume wake. Alipokamatwa baadaye kawekwa ndani. Baada ya hapo akatoka. Kumbe kile kitendo cha kukaa kituo cha polisi akimpendeza, karudi na kuja kulipiza kisasi kumpiga, alimpasua kichwa katikati. Na mimi kama jirani wa karibu, baada ya kufanyia hicho kitendo juzi, ndio nikawahi pale eneo la tukio, kukimbia pale ndio kufika kuta amedondoka, ndio kumleta hospitali hapa senta Mgwetu. Sisi kama wadau au majirani tunaomba serikali tusaidie kupinga huu ukatili. Huu ni ukatili mbaya kwa watoto wa kike wanafanyiwa. Maana kama ni mkeo umemuoa, unamuingilia nyuma ya maumbile, lakini bado unaona haitoshi, bado tena unaendelea kumpa adhabu zingine. Serikali, wadau wote, tunaomba mpinge huu ukatili unaojitokeza katika familia zetu. Sisi ni wazazi, tushikamane, serikali ipinge haya maovu yanayofanyika mpaka sasa, maana familia zetu tuna hofu zitakuwa sio salama.